Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na kutukutanisha muda na wakati kama huu. Mahala tulikopafika, manake tuko katika babu taharatil badani wa thawbi wa mawdhi'i salah. Kwa hiyo kuna uwezekano haelewi ni hii ndio imenajisika ama ni hii. Anaruhusiwa kufanya jitihadi, japo kuna uwezekano wa kuachana na zote zile na kwenda kutafuta nguo nyingine, kwa kupata nguo nyingine hapo kwamba ni tahara kwa yakini kabisa, lakini anaruhusiwa kufanya jitihadi. Fa in tahayara, ikiwa atatoshea, manake haelewi hili wala lile, salla uriana, sheria inasema ataswali hali ya kuwa ni uchi, ataswali uchi. Wa aada, na atarudia swala, illam yumkinhu, tarudia lakini kwa sharti illam yumkinhu, kama hakukumwezekania ghaslu thawbihi, kuosha nguo yake. Fa in amkana, ikiwa itamwezekania kuosha nguo yake, wajaba, itamlazimu kuosha nguo yake na ataivaa ilivyo hivyo mbichi. Kama kuna uwezekano kuosha nguo, basi sheria inasema lazima aioshe ile, vua ile kanzo, unaiosha, maanake unaitwahirisha. Baada ya kuitwahirisha unaivaa vile vile mbichi, kwa sababu ukisubiri ikauke wakati utafanyaje? Utapita. Kwa hivyo utaiosha ile nguo, utaitwaharisha ile nguo. Baada ya kuitwaharisha utaivaa hivyo hivyo mbichi, unaswali. Ukishamaliza kuswali alafu unaivua, unaenda kunini? Kuianika. Sasa idha ghasala ma dhannahu, atakapoosha ma ile ambayo kwamba dhannahu, anayoidhania najisa, na manake akaiosha ile nguo ambayo kwamba dhanna anayoidhania najisan kuwa ndo imenajisika, salla fihima ma'an, basi ataswalia fihima, na hizo nguo zote mbili, ma'an, kwa pamoja, manake atazivaa zote, au fi kullin, au katika kila moja, munfarida, hali ya kuwa peke yake. Ehe, ikiwa ataosha, maana si ametatizwa na nguo mbili ambazo kwamba haelewi, kuna nguo moja imenajisika, lakini sasa haelewi ni hii au ni hii. Sasa akaosha ile ambayo kwamba anadhania kuwa hii ndo nini, ndo imenajisika, sheria inasema ataswalia zote kwa pamoja. Manake kama atazivaa zote kwa pamoja au ataswalia na kila moja, manake ataswalia na hii, akimaliza tena anachukua hii tena anaswalia. Walau salla bila jitihadi, na lau akaswali bila ya kufanya jitihadi, fi kulli thawbin, akaswalia na kila nguo moja, maratan, mara moja, lam tasiha, swala haitosiha. Kamua, yani bila hakufanya jitihadi, yakamua ngoja ni swali kwa sababu nguo mbili zimenajisika. Kuna nguo mbili lakini kuna mojawapo katika hizo imenajisika. Sasa haelewi ni ipi. Sasa akaona bora mimi ngoje ni, hakufanya jitihadi, yeye akaamua moja kwa moja ngoje akawa anaswalia hii, sawa, akaswalia hii akamaliza tena akachukua na ile nyingine nayo ili kusudi pengine yote itakayopatikana hapo hivyo. Sheria inasema lam tasiha, swala haito swihi. Sasa wala wakafiyat najasatu, lau najisi ikafichikana, fi falatin, katika sehemu za wazi, maanake katika mauwanjani huko ni eneo la wazi, pamenajisika, lakini ukawa huelewi ni wapi, ni eneo kubwa, sehemu Kubwa ya uwanjani pengine tuchukue, anasema salla haithu shaa, ataswali popote atakapo, bila jitihadi, pasina ya kufanya tena jitihadi, ataswali popote. Ni kubwa kuna sehemu imenajisika, lakini hili eneo ni kubwa, sasa huelewi ni wapi, basi wewe popote, sheria inakuruhusu kusali bila hata ya kufanya nini, jitihadi. Au fi ardhin saghira, au najisi ikafichikana katika ardhi ambayo kwamba ni ndogo. Au fi baitin, au katika nyumba, basi wajaba ghaslul kulli, sheria inasema ni lazima kuosha kama ndani ya nyumba, labda kwenye rumu fulani hivi, rumu hii kuna sehemu pamenajisika, lakini ukawa huelewi ni wapi, sheria inasema uoshe ile nini, kile chumba au ile rumu yote uioshe. Au katika ardhi ndogo, eneo dogo, lakini kuna sehemu pamenajisika, ukawa huelewi ni wapi. Sasa sheria inasema ufanye nini? Upaoshe pote pale. Unaruhusiwa kuswali popote pale ambapo kama eneo kubwa, anasema walau hafiyat najasatu fi falati, lau najisi ikafichikana katika sehemu ya wazi, maanake sehemu kubwa huelewi, kuna sehemu imenajisika lakini ni wapi, sheria inasema utaswali popote utakapo katika eneo hilo, tena bila jitihadi, pasina kufanya jitihadi yoyote. Walishtabaha baitani, lau zikamtatiza baitani, nyumba mbili au rumu mbili, ijtihada, atajitahidi. Kuna rumu mbili zime hapa tulikuwa tunazungumza katika nani moja, nyumba moja au rumu moja imenajisika, kuna sehemu imenajisika katika chumba hicho, sasa ukawa huelewi, sheria inasema uioshe ile nini, ile sehemu yote. Lakini sasa hapa masala ya hivi sasa ni nyumba mbili, baitani, pengine vyumba viwili, rumu mbili, kuna rumu moja imenajisika katika hizi, sasa ni ipi? Ukawa huelewi. Asema jitahada, utajitahidi, utajitahidi. Wala tasihu, na wala swala haisihi fi makbaratin, kusali makaburini, alima nabshaha, tena makaburi ambayo kwamba anayakini nabshaha, kufukuliwa kwa makaburi hayo, wakhtilataha, na anayakini kuchanganyika kwa bisadidi lmauti, kwamba eneo hilo pia limechanganyikana na ule usaa wa maiti, manake kaburi limefukuliwa, lakini pia kuna ule usaa umechanganyikana na mchanga ule na nini, anafahamu kabisa swala haiwezi kufanyaje.
Sasa fa illam yalam, kama hafahamu nabshaha kufukuliwa, kurihat, itakuwa ni makruhu wasaha, lakini na akiswali swala itafanyaje? Swala itaswihi. Watukurahu, ni makruhu kuswali fi hamami, kusalia bafuni, makruhu kusalia bafuni, kusali bafuni, wa maslahihi, na sehemu ile ya kufulia nguo, maslahihi ile sehemu ya kufanyaje, ya kufulia nguo. Anafua nguo hapa alafu anaenda hata hapo kufulia nguo kufanyaje, kusalia katika sehemu hiyo. Wakariati tariki, na pia ni makruhu kusalia katikati ya njia, sehemu juu kule kusalia juu kule ni nini? Makruhu. Sawa. Wayaruna ni haramu fi thawbin,
Kusalia nguo au ardhin, au kusalia ardhi maghasubaini, ambazo zimenyang'anywa, lakini watasihu bila thawabi, lakini swala itasihi bila ya thawabu yoyote, utapata thawabu. Yaani ukasali na nini, ukasalia nguo ambayo kwamba umeinyang'anya na ukanyang'anya mtu alafu ukasalia nguo hiyo, hukumu yake ikoje? Sawa. Ardhi ukasalia kwenye ardhi ambayo kwamba umenyang'anya, hukumu yake ikoje? Hukumu yake anasema ni haramu, unapata dhambi, lakini swala itafanyaje? Itaswihi. Inaswihi vipi? Anasema bila thawabi, inaswihi bila thawabu yoyote. Kuswihi bila thawabu maanake huambiwi baadaye uje ulipe kadha ya swala hiyo. Swali pata madhambi, lakini uko umefanya jambo la haramu, lakini swala itaswihi bila thawabi, bila ya thawabu yoyote. Inshallah mlango umefika mwisho na tukomee hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kuipenda ilmu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.